Sio kila mtu anaambiwa lolote, na sio kila wakati unaweza kuambiwa. Kuna kitu wakati wako ukifika utaambiwa, kwa sababu sasa hivi wakati wako haujafika huambiwi, lakini utaona unakatazwa tu, baadaye tulikukataza kwa sababu hii. Au wewe mwenyewe baadaye ukishafika wakati huo utajua, kumbe nilikatazwa kwa sababu hii. Lakini sisi tuna haraka, na kwa haraka zetu tunanyimwa mambo. Man istajala amran qabla awanihi udhiba bihirmanihi, mwenye kulitaka jambo kabla ya wakati wake hunyimwa jambo lile, yani uadhibiwa kwa kunyimwa jambo lile. Kawaida ya maisha sa namna ilivyo. Mmoja katika watu wa falsafa anasema yajibu an yakuna hunaka shakhsan tamshi ilaihi hina la tadhhabu aina tadhhabu. Kawaida ya maisha lazima uwe na mtu wa kumwelekea na kumwendea, hasa ile siku ambayo we hujui unakwenda wapi. Kuna siku unaamka hujui unakwenda wapi, basi lazima uwe na mtu wako wa akiba wa kumwelekea katika mambo yako yote. Kama vile unavyoamka siku fulani huna hela, si unajua nikimpigia simu mtu fulani atanipa. Uongo uongo? Watu wengi tunaswali hapa, lakini iko siku ukiamka hauna, humpigii yoyote. Una mtu wako ambaye hata kama hatokuwa nacho naye siku ile ana neno zuri la kukwambia. Yajibu an yakuna hunaka shakhsan tamshi ilaihi hina la tadhhabu aina tashab. Lazima uwe na mtu wa kumwendea pale unapokuwa hujui uende wapi. Ndio maisha yalivyo. Ukiamka unaumwa, kuna mtu wa kumwendea juu ya afya yako. Ukiamka huna pesa, kuna mtu umwendee ili akupe pesa. Unaamka una mambo yamekutafish, so stress, umwendee mtu wa kuondosha zile Sawa, lazima uwe na mtu huyo.
stress.
Hayo ni maisha kwa ujumla. Sasa maisha kwa ujumla kabisa lazima uwe na Mtume Muhammad, kwa sababu sallallahu alayhi wasallam yeye ndiyo ukombozi na ufumbuzi wa kila aina ya tatizo.